Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo tutakumbushana kuhusiana na kipengele tahadhari, ndugu yangu Muislamu, antakuna qasia ala albahaim. Ndugu yangu, usiwi mbabe, usiwe na roho mbaya mpaka kwa wanyama, hadi kwa wanyama unawafanyia roho mbaya. Usiwe na roho kama hiyo. Uislamu ni rehma. Uislamu, ndugu zangu katika imani, ni dini ya amani. Unapoingia katika Uislamu, we mwenyewe unakuwa na amani, na vile vile viumbe wa Allah tabaraka wa taala yatakiwa uwape amani au uvipi amani. Angalia Uislamu, hadi habari za wanyama Uislamu unaelezea kwamba hawa wanyama haitakiwi wadhulumiwe, wapigwe, wateswe. Ni Uislamu. Wasiokuwa Waislamu wameboresha tu haya mambo. Unakuta kuna sikukuu ya wanyama duniani, lakini asli ni ndani ya Uislamu. Angalia hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake, na vile vile al-Imamu Abu Daudi katika Sunani. Hadithi ya Abdullahi ibn Jaafar radhiyallahu anhuma anasema ya kwamba dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala haitin lirajulin min al-ansar. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya siku ameingia katika bustani miongoni mwa mabustani ya kijana mmoja miongoni mwa vijana wa mji wa Madina. Kile kitendo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia kwenye bustani, kwenye lile shamba, akakutana na jamal. Palikuwa na ngamia kwenye lile shamba. Yule ngamia alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata. Ngamia, ndugu zangu katika imani, machozi yakamtoka. La ilaha illa Allah. Ngamia anajua kwamba huyu aliyeingia ni mtume wa Allah, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ngamia inamsogelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, inamnongoneza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anauliza, man rabba hadha al-ba'i? Huyu ngamia ni wa nani? Huyu ngamia ni wa nani? Mwenye ngamia yupo wapi? Anatokea kijana katika vijana wa Ansar wa Madina, anasema ni mimi ya Rasulullah, ni ngamia wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba kwa nini hamumuokopi Allah tabarak wa taala kuhusiana na hawa wanyama? Kwa nini hamumuokopi Allah tabarak wa taala kuhusiana na hawa wanyama? Huyu ngamia huyu ananihadithia matatizo yake, ananambia ya kwamba unamshindisha njaa. La ilaha illa Allah, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametumwa kama Allah alivyosema katika surati al-Anbiya kuwa ni rehma lilalamin, kwa ulimwengu mzima, si kwa wanadamu peke yake au kwa majini peke yake, hadi wanyama ni rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngamia anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, huyu anayenimiliki huyu ananishindisha njaa. Si hivyo tu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule kijana ya kwamba ngamia ananambia jambo la pili kwamba unamchokesha sana. Allahu akbar. Anafanya kazi nzito. Huyu ni mnyama anamshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje wanadamu? Mwanadamu kwa mwanadamu, wewe ni bosi, wewe ni tajiri, Allah amekupa uwezo, unawafanyisha watu kazi, hautaki wapumzike, kwamba ambaye atakayepumzika basi namkata kwenye mshahara wake. Subhanallah, huruma iko wapi ndugu zangu katika imani? Huruma iko wapi? Turejeeni kwa Allah tabaraka wa taala.
Tuangalieni haya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wachukue tahadhari, wasiwi wababe. Hata kwa wanyama Uislamu umeangalia. Ukimfanyisha kazi mnyama, mpe muda apumzike, muda wa kutosha, mpe chakula ale cha kutosha, mpe maji ya kunywa. Ndio Uislamu. Ikiwa Uislamu unawaangalia hadi wanyama, itakuwaje kumwangalia mwanadamu mwenzako? Kwenda kuwatembelea wagonjwa, kujua hali zao. Una uwezo, unamnunulia mgonjwa dawa, unampelekea matunda, malipo utayakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yatakiwa watu wayafanyie kazi. Na kama mtu alikuwa na uzito na roho mbaya hadi anawafanyie wanyama, kuna mtu anapita akikutana na mbuzi imekaa anaipiga teke, au yuko na fimbo anaipiga fimbo, mbuzi anakimbia, mbuzi anaumia. Pata madhambi, pata madhambi, muogope Allah tabaraka wa taala. Allah tunusuru na tuhifadhi kuwapiga wanyama bila kosa. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.